Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Tarehe 12 Oktoba mwaka 1949, mwanasheria nguli wa Venezuela Jose Ramirez na mkewe Elba Maria walifanikiwa kupata mtoto wa kiume katika kitongoji maarufu cha Tachira. Bwana Jose Ramirez alikuwa ni mtu aliyeshikilia sana msimamo wa itikadi kali za umaski. Hivyo aliwaita wanaye wote watatu kwa ukumbusho wa kiongozi maarufu wa Russia, Rais Ilyich Lenin Vladimir, aliyeshikilia haswa itikadi ya umaski. Mwanaye wa kwanza Carlos alimuita Ilyich Sanchez Ramirez. Mwanaye wa pili Lenin na watatu Vladimir. Kutokana na uwezo wa kifedha wa baba yake Sanchez, yani Carlos, alibahatika kwenda shule mbalimbali zenye hadhi nzuri kielimu. Carlos hakupenda kabisa masomo ya kawaida. Alipofika tu miaka 15, Sanchez aliamua kujiunga na vuguvugu la vijana wa chama cha kikomunisti cha Venezuela, ambapo mara kadhaa walifanya fujo, maandamano na ghasia kupinga uongozi wa chama tawala. Akiwa na miaka 17, baba yake aliamua kuongozana naye kushiriki katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mabara Matatu. Mkutano uliohusisha mabara ya Afrika, Asia na Amerika Kusini. Kwa mara ya kwanza Sanchez alipata uhalisia wa jinsi dunia inavyoendeshwa, ambapo aligundua kuwa nchi za bara la Ulaya na Marekani zilitumia rasilimali zilizokuwa nazo kunyonya nchi za dunia ya tatu. Hapa ndipo sumu ya mapinduzi ilipoanzia. Mara baada ya mkutano wa Umoja wa Mabara Matatu kuisha, Sanchez alimuomba baba yake ampeleke shule ya mafunzo ya kijeshi. Na Januari mwaka 1966, akiwa amebakiza miezi kadhaa afikishe miaka 18, baba yake aliamua kumpeleka chuo cha mafunzo ya vita vya porini kinachoendeshwa na shirika la kijasusi la Cuba, kilicho nje kidogo ya mji mkuu wa Cuba, Havana. Mwishoni mwa mwaka huo wazazi wake walitengana. Mama yake akaelekea London na watoto wote, ambako alikuwa akiendelea na masomo katika chuo cha Stafford. Mwaka 1968 Sanchez akiwa na miaka 19, baba yake alitaka kumchukua akasome Paris, Ufaransa. Lakini Sanchez aligoma kabisa na kupendekeza apelekwe chuo kikuu cha Patrice Lumumba kilichopo Moscow, mji mkuu wa Russia. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, chuo hiki kiliasisiwa kwa malengo ya kuandaa viongozi wenye misimamo mikali ya kikomunist, hasa hasa wa nchi za dunia ya tatu. Chuo hiki kimepika viongozi wa juu wa nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania, Sudani, Namibia, Benin, Afrika ya Kati na kadhalika. Kutokana na tabia za ukorofi, fujo, utukutu na uhuni, alichukiwa sana na wakufunzi wake. Mwaka 1969 Sanchez aliandaa maandamano ya wanafunzi wa Kiarabu nchini hapo, kosa ambalo lilimfukuzisha chuo. Na mwaka 1970 Sanchez alitimkia zake Palestina, ambapo alijiunga na kikundi maarufu sana miaka ya 70 kilichoitwa PFLP.
PFLP kilikuwa ni kikundi cha kigaidi kilichojificha chini ya mwamvuli wa multipartyism, ambacho kilikuwa kikidhaminiwa na KGB, yani shirika la ujasusi la Russia. Kikundi hiki kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuleta vurugu nchini Israel ili kudhoofisha usalama wa taifa hilo. Akiwa PFLP, Sanchez alipata mafunzo ya daraja la juu ya ugaidi, vita vya porini, silaha na mbinu za kijeshi. Sanchez alionyesha uhodari mkubwa sana hasa katika shabaha, ukakamavu na kupika mipango ya uvamizi na utekaji. Septemba mwaka huo, kikundi cha shirika la ukombozi wa Palestina, yani Palestine Liberation Organization, kilichokuwa chini ya Yasser Arafat kiliingia mgogoro na jeshi la nchi ya Jordan, hivyo kuibuka vita maarufu iliyopewa jina la Septemba Nyeusi, yani Black September. Chama cha Palestine Liberation Organization kilipozidiwa nguvu baada ya mapambano, kikaomba msaada wa kijeshi kutoka kwa kikundi cha kina Sanchez, yani PFLP. Akiwa kijana mdogo kabisa wa miaka 21 aliteuliwa kuongoza kikundi cha PFLP kupambana vita ya Black September. Bwana mdogo alibadili kabisa upepo wa vita hiyo, jeshi la Jordan liligaragazwa vibaya sana. Sanchez alichora mbinu za uvamizi zilizowachanganya maadui. Alibuni magwanda ambayo yalifanana sana na yale ya jeshi la Jordan. Akachora ramani ya kujenga mitaro ya chini kwa chini kutoka walipoweka kambi hadi walipo jeshi la Jordan. Walifika eneo la tukio usiku na kisha kujichanganya na wanajeshi wa Jordan. Baada ya hapo mashambulizi yakaanza. Mbinu hii ilifanikiwa sana. Mpaka mfalme wa Jordani Hussein akaomba maridhiano. Bado Sanchez hakuridhika. Akasuka ramani za kuteka ndege zilizotua Jordan. Mwezi huo huo Septemba alifanikisha utekaji wa ndege 4 zilizotua Jordan, zikiwemo Swiss Air, TWA, Azrak na Boak. Uhodari katika vita hii ya Black September ndio ulimfanya Sanchez abatizwe jina la Carlos, ambalo ni maarufu nchi za Amerika Kusini kumaanisha mwanaume shujaa. Kiongozi mkuu wa PFLP Jenerali Wadi Haddad alifurahishwa na umakini wa Carlos, hivyo kuamua kumpeleka London ili akapate mafunzo ya juu zaidi ya kijeshi. Mwaka uliofuata, yani 1971, Carlos alienda mafunzoni London na ndipo alianza matukio ya kigaidi. Akiwa Uingereza mwaka 1971 alipanga nyumba ya kawaida nje kidogo ya jiji la London. Alitumia miezi 4 kubuni na kufunga mifumo ya usalama kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yake. Kitendo hicho kilipelekea askari kumtilia mashaka. Polisi kadhaa walifika nyumbani kwake kufanya upelelezi ili kufahamu nini hasa Carlos anakusudia. Ikumbukwe kuwa jina la Carlos lilikuwa maarufu sana, lakini hakuna aliyemtambua kwa sura. Baada ya upelelezi, polisi hawakufanikiwa kumkuta na kosa lolote. Tarehe 26 Oktoba mwaka 1972, Carlos alighushi pasi ya kusafiria ya Costa Rica na kutoka Uingereza kuelekea Damascus, mji mkuu wa Syria. Alifanya hivyo kuwachanganya polisi. Yaani documents zioneshe bado yupo Uingereza wakati yupo Syria. Tarehe 27 na 28 akasuka ramani ya utekaji. Akawaandaa wenzake wawili. Tarehe 29 wakaingia uwanja wa ndege wa Damascus. Saa 6 mchana ndege ya Lufthansa ilikuwa inaelekea Frankfurt Ujerumani ikatekwa nyara. Carlos akatuma salamu kwa rais wa Ujerumani kupitia waziri wa ulinzi Dr. Theodor Brank. Serikali ikamwomba sana Carlos awaache mateka wakiwa salama kwa gharama yoyote ile. Carlos akasema kila mateka watatu ni sawa na mfungwa mmoja wa PFLP aliyefungwa Ujerumani. Hivyo anataka wafungwa waachiliwe huru. Makubaliano yakafikiwa kwa pande zote mbili. Carlos akamwamuru rubani apaishe ndege kuelekea Zagreb, Croatia. Mateka wote wakashushwa wakiwa salama, kisha ndege ikarushwa hadi Tripoli, Libya. Carlos na wenzake wakapewa hifadhi na Gaddafi. Kesho yake tarehe 30 Carlos akarudi zake London.
Siku tatu baadaye mashindano ya Olympics yalianza nchini Ujerumani. Kundi la Black September lilimuomba Carlos awasaidie kutekeleza shambulio litakalopelekea ujumbe kwa dunia kuhusu unyonywaji wa taifa la Palestina. Carlos aliunda shambulio hatari ambalo leo hii ni maarufu kwa jina la mauaji ya Munich. Lakini Carlos hakutaka kushiriki kwenye shambulio hilo moja kwa moja. Yeye aliamua kukaa pembeni. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.